Anasema Jabir, tulikuwa tunapokuwa tunaswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa tunapotoa salamu tunaishiria, wakati wa kutoa salamu tunaishiria kwa mikono. Yani tunatoa salamu katika swala na huku tunaishiria kwa mikono ala aljanib alayman na ala aljanib alaysar, au namna nyingine yoyote ya kuishiria kwa mikono, iwe ile mikono umeinyanyua ukaishiria kulia na kushoto, au ile mikono iwe imekaa katika miguu halafu unaishiria, unanyanyua mikono juu namna hiyo, unatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona masahaba zake wanafanya mambo hayo, akawaambia, mbona nawaona mnanyanyua mikono yenu, mnainyanyua nyanyua juu namna hii, kama ambaye mikono hiyo kaadhnabi khailin shumsin, ni kama mikia ya aina fulani ya farasi wanaoitwa shums. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, yakfi ahadakum an yad'a yadayhi ala fakhidhi, inatosha mmoja wenu kwamba aweke mikono yake imetulia katika mapaja. Thumma yusallim ala akhi, halafu atoe salamu kwa ndugu yake upande wa kulia, na atoe salamu kwa ndugu yake upande wa kushoto, min ala yaminihi wa ala yasari. Hiyo inatosha ikiwa mikono na vitengee vya mkono vimetulia katika magoti au katika mapaja.